Naam, hii ni idhaa Kiswahili ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV. Matumaini yangu makubwa kwako mzima wa afya, msikilizaji na mtazamaji. Kama kawaida, na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako ni Omari Makelele Ozil. Katika taarifa zetu za habari tuanzie na huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini, ni kwamba ni waasi 204 wa M23 ndio wamejisalimisha kwenye jeshi la taifa FARDC katika maeneo ya Lubero, Rutshuru na Masisi mkoani Kivu Kaskazini. Kujisalimisha huku kwa hiari kulifanyika kwa awamu mbili katika mwezi Aprili na Mei uliopita. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Alhamisi ya tariki 4 Juni 2026 na msemaji wa kanda la kijeshi la 34 Meja Jedone Kasereka. Msemaji huyo wa kanda la 34 la kijeshi amewataka wanamgambo wengine wote ambao bado kujisalimisha waige mfano wa wenzao. Kujisalimisha huku kunatokea wakati ambako mapigano kati ya M23 na jeshi la FARDC linaloungwa mkono na Wazalendo yakiendelea kuzuka kwa kasi. Tubaki tu katika jimbo hilo la Kivu ya Kaskazini kule Walikale, ni kwamba shirika la raia MSCO tarafani Walikale jimboni Kivu Kaskazini waomba kwa serikali na mashirika ya kihutu kusaidia wananchi wa eneo hilo kwa kukarabati daraja kubwa la mto Lowowo ambalo linaanguka na hivyo kupelekea usafiri kuwa nguvu kwa wananchi, daraja ambalo limevunjika wiki tunayo. Udhibitisho wa habari hii umetolewa naye Ombeni Sura Faustin, mkuu kiongozi wa shirika la raia MSCO tarafani Walikale, huku pia akikanusha habari za watoto kufariki kwenye daraja hilo.
Tunapenda kujulisha taifa lote Wakongomani na kila ambaye aliyesikia habari ya kwamba katika mji Hombo, najulisha kwamba Hombo ni mji ambao inapatikana ndani ya sekta ya Bakano. Kule katika kilalo hiki kilienda kuwa zaidi ya watu ya wanafunzi 30. Tuwajulisha ya kwamba jambo haya ni uongo kabisa. Kiukweli kilalo kiliweza kukatika, na kilipokatika wanafunzi walikuwa wakijielekeza shule, sababu kilalo hiki kinapatikana ndani ya sekta ya Bakano, inaunganisha sekta Bakano na sekta Wanyanga kupitia mto inaitwa Luo, na kilalo hiki kina urefu zaidi ya meta 50. Wanafunzi walipokuwa wakijielekeza shule, kilalo kikakatika, sababu kilikuwa kimekwisha patikana katika hali mbovu, na kilipokatika wanafunzi walianguka ndani ya maji. Kwa neema kubwa, watu ambao waliokuwa kando kando wakaenda kuwaopoa, na waliotumbukia majini walikuwa ni wanafunzi watatu, na wote wako wanaishi bila shida yote. Tunajulisha kwamba kilalo hiki kinakuwa kimesaidia watu wengi sana wanaojielekeza shambani, wanaotoka katika sekta Bakano kwenda sekta Wanyanga. Muji Hombo Este na Hombo Noro inaunganishwa na kilalo hiki. Hata wamoja wametoka huku na wengine huku kwenda kanisani, kwenda shuleni. Watu wengi zaidi wa muji Hombo Noro wamekuwa wakilima ni ngambo ya pili ya maji. Kwa sasa wamekuwa katika matatizo makubwa, yaani kiuchumi, uchumi kabisa itaendelea kuweza kushuka, kichakula, sababu watu huko ndio wanakuwa wakilimia. Kupata chakula kwa sasa ni vigumu sana,
Mwishowe, mashirika hayo ya kiraia yaomba watu wa nia njema kuwajia na misaada ili kunusuru wananchi wa eneo hilo kiuchumi. Ombeni Sura Faustin arejea mara tena kunako laini ya simu ya Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV.
na tunaenda kufanya sisi kama muungano wa shirika la raia, tunaenda kualika watu wenye moyo mwema, tunaalika guvernema yetu ya Kongo kuwajia wandugu hawa msaada kwa haraka iwezekanavyo, sababu kipindi hiki ama kitendo hiki ya ukosefu ya watu kupita kutoka mji Hombo Noro kuelekea Hombo Este itakuwa vuguvugu kubwa sana na tatizo kubwa sana Kwanza tukumbushe ya kwamba mtihani zimekuwa tayari, huku wanafunzi wengi wamekuwa wakitoka wakivuka, na kuweza kufanya hii kwa uharaka, sisi kama raia wa eneo itakuwa vigumu zaidi, sababu pana vifaa vyombo ambavyo vimehitajika ili kwamba kilalo hiki kiweze kuvuka, na kwa uwezo wetu sisi wenyewe kama raia wa eneo ni vigumu sana, sababu hapo panahitajika singa nzuri za kutoka za ambazo zitavuka kwa urefu hii za meta hizi zaidi ya 50. Kunahitajika wateknisia ama watu wajuzi wanaoweza ambao kufanya kipindi hiki cha kufunga hiki kilalo. Bwana journaliste, kwa ukweli kila yeyote ambaye tayari amekuwa na moyo mwema ajitahidi kabisa kufanya mchango kulingana na nguvu na uwezo ambao itapatikana, sababu kukatika kwa kilalo hiki ni shida kubwa sana kwa maisha ya raia katika eneo hili.
Tujielekeze sasa kule katika jimbo la Kivu ya Kusini, tuanzie kule katika tarafa la Fizi Misisi. Ni kwamba watu wawili watuhumiwa kuhusika na jaribio la kupora kituo kikuu cha kampuni ya Uchina na kusababisha hali ya usalama kuzorota zaidi wameshikwa na vyombo vya usalama wiki tunayo pa Misisi, sekta ya Nganja, tarafani Fizi. Mashirika ya kiraia eneo hilo yaomba kubadilishwa kwa askari jeshi, polisi pamoja na wazalendo. Kwake Manase Blaise Zaunga, mratibu makamu wa shirika la raia Sosiko RDC sekta ya Nganja, atoa hapa maelezo juu ya hali ya usalama pa Misisi.
Usiku wa juzi wa kuamkia jana, kuna wizi walipenda kwenda kuiba kubazi ya hapa Misisi ate Bashimboko muaveni wanaita Kamalemba. Wakati walipoenda wakakuta huko wa vijana wenye wanahusika na security pale, ikabidi wakimbie. Mkukimbia yao wakazunguka nyuma ya nyumba yenyewe iko karibu na ile kampuni ya Washinwa ya kuchimba dhahabu. Wasoda wenyewe walikuwa kubazi, wenye walikuwa wanachunga baadhi, ikabidi waende natafutisha mkwenda natafutisha. Wakati walipofika kwa hiyo parcele, wakaona chomoka mtoto umoya mdogo wa miaka 15 ambaye anaitwa Mlongesha. Mtoto aliona naye masoda akashtuka, na kulikuwa mwangaza mwingi, akazania bega tu ya masoda, mtoto mkukimbia. Ndio wale wenzetu watu wa security akazania ule mtoto kwa pani wale wa mwizi, ndipo mmoja wao akamrushia risasi na mtoto akaenda kufariki hapo hapo. Na kwa hiyo kuanzia hiyo hiyo usiku wasiwasi katanda kabisa, ndio mjini Misisi kulilia milio ya masasi, tulilala masasi kabisa mpaka jana tariki 4 mpaka saa 2 asubuhi tulikuwa tungali tu masasi. Baada ya Conseil de Securite kutafuta sana, tunasikia kwamba wamekamata wawili kati ya wale wezi, na hivi saa hii tunaongea wako chini ya mikono ya vitengo ambavyo vinahusika na usalama, na bado mankete zinaendelea kujua kiundani inayoendelea. Ndugu mtangazaji,
Hata hivyo, muundo huo umekemea vya kutosha vitendo hivyo vya mauaji ya watu wasio na hatia, kama alivyorejea mara tena.
sisi kama vile shirika la raia kwa kweli tunahuzunishwa sana msekta yote nzima ya Nganja na hususan kijijini Misisi, tunahuzunika sana na vitendo ambavyo vinakwenda kukutana ya usalama mdogo. Kila siku raia inakuwa ikinyang'anywa simu, kila siku raia inakuwa ikiuawa bila sababu, wizi, kuingiliwa na mipanga, kuingiliwa na kwa silaha, kunyang'anywa simu hata njiani, kuibiwa hata ukiwa njiani. Sisi hicho kitendo kinatuhuzunisha sana, na huenda naweza kuambia ndugu mtangazaji, kesho ama kesho yake utaona sisi kama vile raia inabidi tuende kufanya kitu ambacho kitatutoa katika hali ya usalama mdogo ambao unatanda sekta yote nzima ya Nganja. Ndugu mtangazaji, kama vile shirika la raia tuna pendekezo tano ambazo tunakwenda kutoa kwa ajili ya kutoka kwa hii ambayo tunakuwa hapo. Ya kwanza, tuko tunaomba mutation ya wanajeshi wa FARDC Kuta watu kama vile wa polisi, mtu iko na miaka 15, 20 mumugini ya Misisi hata tokaka atino anazidia hata jeshi mwenyewe iko kumadaraka miaka ya kupatikana mumugini, swali ambalo haliruhusi kisheria ya kijeshi. Pendekezo la pili, tunakwenda kuomba mutation kwa vijana wetu wa VDP wazalendo ambao wanapatikana mu axe ya Nganja, surtout axe Ende, axe Pindi, kwa wale kufanya mutation. Ya tatu, tunakwenda kuomba fermeture, kufungwa kwa macachot ambayo inashikiliwa na wazalendo ndani ya mji wa Misisi. Ya nne, tunaomba cantonnement iko ya FARDC, iko ya wazalendo, wote wako cantonné na cantonnement ifanyike ndani pamoja na popo wako nje ya raia. Ya mwisho, tunaomba wanajeshi wa FARDC, wazalendo na polisi wote ambao wanafungwa kwa ajili ya macrimes ya mauaji, wizi na vingine, wote sheria iende kuwafuatilia na itende kazi kama jinsi inastahili. Ndugu mtangazaji.
Na kule katika tarafa la Mwenga ni kwamba imetamatika Ijumaa ya tariki 5 Juni 2026 mitihani ya taifa kwa wanafunzi wa darasa la sita primari katika kijiji cha Wamuzimu tarafani Mwenga jimboni Kivu Kusini, ambako wanafunzi wa eneo hilo wamemshukuru Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kuweka elimu bure. Wakizungumza kunako microphone zetu, wanafunzi hao wamesema kuwa mitihani imefanyika vizuri na wanaimani kuwa wataweza kufaulu mitihani hiyo kwa asilimia nyingi kama walivyoeleza.
Natoka kufuata na fepu haina nguvu. Hapana, bakwa tulipicha tukatwafaa kwa huu eh. Asante kwa kutusomesha kwa bure, asante kwa kutusomesha kwa bure, ndaweza.
Examen inapita bien, habakututatiza hata kukitu. Ndaweza.
Naitwa James Kiangalibuni kutoka Kitumaini hapa Meru. Iko mzuri, ilikuwa nguvu lakini haikukuwa sana, ndaweza.
Tumalizie na hizi habari zingine zisemazo kuwa ni zaidi ya visa 6400 vya kipindupindu vikiwemo vifo 80 ndivyo vilivyoorozeshwa kuanzia mwezi Januari hadi Mei 2026 katika mkoa wa Kivu Kusini Mashariki mwa DRC, ripoti ambayo imetolewa na idara ya afya ya mkoa. Kwa undani wa taarifa hii, naye mwanaripota wa Tanganyika FM kupitia Tanganyika TV Safari Masidilwe na ripoti kamili.
Naam, takriban watu 80 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa wa kipindupindu kati ya Januari na Mei 2026 katika maeneo yote ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Katika ripoti iliyochapishwa tarehe 2 Juni 2026 na idara ya afya ya mkoa DPS kupitia mfumo wake wa usimamizi wa kipindupindu, mamlaka za afya zimeeleza kuwa jumla ya visa vinavyoshukiwa kufikia sasa ni 6494 huku watu 80 wakifariki dunia, sawa na kiwango cha vifo cha asilimia 1.2. Katika wiki ya 22 ya mlipuko wa magonjwa, mkoa ulirekodi visa vipya 193 bila kifo chochote, huku kiwango cha vifo kikiwa sifuri. DPS imefafanua pia kuwa kati ya vifo 80 vilivyoripotiwa, vifo 33 vilitokea katika vituo vya afya, wakati vifo 47 vilirekodiwa ndani ya jamii. Kati ya mitaa 34 ya afya iliyopo katika mkoa huu, tayari maeneo 23 yameathiriwa na mlipuko huo kwa kuripoti angalau kisa kimoja. Kwa mujibu wa DPS, asilimia 65 ya visa vyote vinapatikana katika maeneo matano ya afya ambayo ni Fizi, Ibanda, Ruzizi, Uvira na Itombwe. Kwa kulinganisha, mkoa wa Kivu Kusini ulikuwa umerekodi visa 13,027 vya kipindupindu na vifo 99 kwa mwaka 2025. Mwaka 2024 jumla ya visa ilikuwa 3668 huku watu 29 wakifariki dunia. Idara ya afya ya mkoa imeonyesha pia changamoto mbalimbali katika kukabiliana na mlipuko huo. Kuna hatari ya kuishiwa vifaa na dawa muhimu za kuwahudumia wagonjwa katika mkoa huu. Pia mwitikio wa jamii bado hautoshi katika baadhi ya maeneo ili kukatiza mnyororo wa maambukizi, imeeleza ripoti hiyo. Katika nusu ya kwanza mwaka 2026, mkoa ulikuwa tayari umeripoti visa 4607 katika wiki 14 za kwanza za mwaka, pamoja na vifo 67 vilivyorekodiwa katika maeneo 23 ya afya yaliyoathirika.
Kuibuka tena kwa ugonjwa wa kipindupindu kunakuja sambamba na milipuko mingine ya magonjwa yanayokumba jimbo la Kivu Kusini, ikiwemo ugonjwa wa Ebola ina hatari sana ya Bundibugyo.
Msikilizaji, ni hapo ndipo natamatisha taarifa zetu za habari za siku ya leo. Msomaji wako kama kawaida ni Omari Makelele Ozil.